Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kiwanda cha burudani kinazidi kuchangamka, lakini kiwanda cha burudani vile vile kinazidi kuwa na hali ngumu kwa baadhi ya watu, huku wengine wakifurahia kupita kawaida. Hivi utajisikiaje pindi ambapo serikali nzima inakuja kubariki jambo lako na kuliheshimisha? Utajisikiaje pale ambapo utasikia mkuu wa eneo unaloishi anakuja kudhihirisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu poa sana, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu bora sana, wewe ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wana nafasi kubwa zaidi katika jamii? Ile feeling utaifilaje? Utaifikiriaje? Hii ni kitu ambacho HARMONIZE anakifikiria ama anakifeel kwa sasa mara baada ya kamati kuu ya ulinzi na usalama yote ya jiji la Dar es Salaam kukubali ama kuappreciate kile ambacho yeye mwenyewe amekianzisha. Hii ni kutokana na Afro East Carnival. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa HARMONIZE, ambao hiyo ni moja kati ya concert kubwa kabisa itakayokuwa powered na The Don, Bongo Don, Zik Media, alafu kuna Seek na Clouds Media. Tayari ameweka picha na alama ya mkuu wa mkoa na mkuu wa ulinzi na usalama wa jiji la Dar es Salaam Amos Makalla, ambayo inasomeka hivi kwenye caption kwamba Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, atakuwepo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 pale Tabata shule, huku akisema habari njema, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija watakuwepo kushuhudia burudani pale Tabata shule. Pata tiketi yako mapema kabisa kwenye vituo husika. Hiyo ni post ambayo aliweka HARMONIZE. Lakini pia hiyo ilikuwa inaonyesha picha ya mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na mkuu wa wilaya ya Ilala Bwana Ngwilabuzu Ludigija, ambaye pia atahusika katika tamasha hilo. Lakini usiku kwa mkia leo akaongeza ujumbe ambao huu ndo umekuja kuwachanganya kabisa baadhi ya watu ambao walihisi hili jambo kwa namna moja ama nyingine lisingeweza kufanikiwa kwa ukubwa huo ambao watu wanautarajia. Anasema swala la ulinzi na usalama limeisha. Hii ni caption ambayo ameiweka HARMONIZE huku akiwa ameshare video karibia, I mean picha tatu zinazomuonyesha yeye akiwa na mkuu wa mkoa, lakini pia picha ya mkuu wa wilaya Ilala na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Anasema swala la ulinzi na usalama limeisha, hakabwi mtu, hadhulumiwi yeyote. Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 2022. The RC, maana ya Regional Commissioner mwenye Dar es Salaam yake Amos Makalla pamoja na mwenye wilaya yake husika Ilala District Commissioner Lujigija. Let's go, magari yapo mtaani, nunua tiketi zako kwenye vituo vya karibu. Hashtag Bakhresa. Hii Bakhresa ni hashtag yake mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inaleta picha ya ngoma mpya ya ngoma mpya inayokuja hivi karibuni tarehe 4 anaweza kawa anaitoa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vimesikika kwa HARMONIZE ni ile moja kati ya ukaribisho ambao ameufanya akiwa katika kituo cha radio cha Clouds, ambako alisikika akizungumza maneno ya kuwakaribisha wadau wake wa burudani katika ule tarehe hiyo husika ya tarehe 5 mwezi wa 3. HARMONIZE ni moja kati ya wasanii ambao wamethubutu kabisa na kuweka nguvu katika kuendeleza ama kukuza muziki wa Tanzania. Hebu msikie hapa.
Yo, yo, this is Konde Boy all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gang for everybody, aka Teacher, aka Jeshi, aka Bakhresa. Bana, nikukaribisha.
Kwenye Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 pale viwanja vya Tabata shule. So go get your ticket right now kwa sababu list ni ndefu sana. I got my brothers and sisters kutoka nchi za Afrika Mashariki zote, from West Africa mpaka Congo. And there's no point of me doing this by myself, so I'm gonna bring all my brothers and sisters in the same stage, Afro East Carnival, Tabata shule mwezi wa 3 tarehe 5. So let's do this together. Powered by Zip Media, powered by Bongo Don, powered by Clouds and Fam, powered by Zip Media, baby. So let's do this together. Go get your ticket right now. All right. See you there. Keep it up. This is Clouds and Fam, baby.
Yes, hii ni moja kati ya tangazo ambalo lilikuwa likirekodiwa, alishare katika Insta story yake ambayo ni Instagram page yake mwenyewe HARMONIZE, yenye posti zaidi ya 4576 followers milioni 8, huku akifollow watu 350. Yes, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha uhai wa tamasha lenyewe. Of course, Afro East Carnival si jambo dogo na si jambo la kubeza. Ni moja kati ya matamasha makubwa kabisa ambayo tunatarajia kuyaona katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, huku msanii mkubwa kama HARMONIZE akiongoza Afro East Carnival. Si jambo la kubeza na wala si jambo la kuchukulia poa hata kidogo, kwa sababu tunaenda kukutana ama tunaenda kushuhudia wasanii wakubwa wote wakishare stage moja. Si kawaida sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tulizoea kuona kidogo Fiesta ambayo tuliona katika wasanii tofauti tofauti wanakutanishwa katika jukwaa moja. Mara tuliona pia ikaja Wasafi Festival, lakini zote zikawa zimezima na hazijasikika karibia miaka miwili mitatu. Misimu hii ya burudani watu wamekuwa hawajaona ama hawajashuhudia kitu chochote kuhusiana na ishu hizo. Sasa Afro East Carnival ni kama inakuja kutibu dawa ama kutoa mrejesho wa yale ambayo yalizimwa kwa muda mrefu, yale ambayo yalinyamazwa kwa muda mrefu na kwenda kuwekwa wazi kabisa kupitia Afro East Carnival. Of course, kwa mfano Fiesta hatujaona karibia miaka mingi sana, lakini utofauti mdogo kabisa ama na jambo la kipekee katika Afro East Carnival ni kwamba listi ya wasanii ni kubwa sana, tofauti na matamasha mengine yoyote ambayo yamewahi kufanyika Tanzania. Lakini pia ni wasanii kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ina maana ni half local, half international. Ni jambo la kujivunia sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kumshukuru sana Mungu kwa sababu ni kama game yetu inazidi kwenda kwao, ni kama game yetu inazidi kwenda mbali zaidi, ni kama mapokezi ya muziki wetu yanazidi kuwa na nafasi kubwa zaidi. Mimi ni nani nipinge wakati mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala, wote wamekubali kushiriki katika hilo tamasha, na ameeleza wazi kwamba kutakuwa na Ijumaa ambao pia kutakuwa na listi ya wasanii watakaobonda pale, then Jumamosi ndio itakuwa kilele cha Afro East Carnival, huku pia yeye mwenyewe akitangaza tarehe 4 kuachia ngoma yake mpya ambayo bado hatujaijua, ila wengi wanahisi inaweza ikawa inaitwa Bakhresa kutokana na hashtag ambayo amekuwa akiitumia hivi karibuni. Wakati huo huo, tarehe 4 hiyo hiyo kuna ngoma zitakazoenda kuachiwa kwenye EP ya Diamond Platnumz ambaye naye katangaza kuachia EP yake tarehe hiyo hiyo ya 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, huku H Baba mzee wa kubwabwaja na kulopoka na anasema tarehe 4 ataweka wazi jambo lake. Yes, atazungumza kila kitu kilichoko moyoni mwake, anayejiita mnyonge. H Baba anasema wamemsema sana, wamezungumza sana juu yake, sasa na anaenda kufungua mafaili ya yote ambayo alitakiwa kuyazungumza miaka mingi iliyopita. Ni jambo gani anakuja nalo H Baba na kwa nini anakuja nalo kipindi hiki? Basi stay tuned, endelea kuwa karibu na kurasa zetu, lakini pia endelea kuwa karibu zaidi na YouTube channel yetu ya Hatua TV, tazidi kukujuza mambo mbalimbali. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, pia kucomment na kulike video zetu kama utapendezwa nazo. Hatua TV with you everywhere.